Kweli unaweza ukapata rafiki wa kwenye mtandao alafu aka turn out akawa rafiki yako wa kweli? Yaani unajua si unaweza ukawa unatafuta unapata marafiki sehemu mbalimbali, si ndio? Unaweza ukawa unakutana naye sehemu ya kazi, umekutana naye shule, mlikuwa mtaa mmoja au vipi? Unajua mkawa marafiki, tabia zenu zikashabihiana, mkawa tu automatically mkawa marafiki. Lakini tunauliza, na wimbi la mitandao sasa hivi, unaweza ukapata rafiki kwenye mtandao na akawa rafiki yako wa kweli? Najma.
Mimi kwa kweli kwangu it has never happened before. Mimi huwa nakutana na marafiki wengi sana ambao wanatamani, watu wengi wanaotamani kuwa marafiki zangu. So I just take everybody is my friend, lakini sio kwamba unaambiwa you can, yani you can talk to everyone, you can get connected with everyone, lakini sio kwamba kila mtu ni rafiki yako.
True.
Sio kwamba kila mtu anatakiwa kuwa karibu na wewe.
Kuna rafiki na kuna watu ambao wanafahamiana nao.
Kwa hiyo mimi huko Instagram, Facebook, wapi nina watu tunafahamiana, lakini we're not friends, you know? Yani kwa mfano Daboke amekuwa nimemfollow siku nyingi sana na anaweza kana naye aliwahi kunifollow labda nilivyotokaga the first day hapa DADAZ, lakini hatukuwahi kuwa friends, ila alibaki tunafahamiana. Sasa hivi sio friends tena, tumekuwa kama mtu na mdogo wake. That is how it goes. Lakini Instagram kwa kweli hapa kwenye swala la marafiki wanaweza kuwa rafiki wa kweli, it's a lie. I don't really believe in that jamani. Marafiki wa mtandaoni tu ghafla amekuwa ndo shosti. Hapana, mimi huwa nawachukuliaga labda aje kuwa working partner, business partner, ndo tutaenda hivyo, lakini kuwa marafiki not to me.
Hamna hata rafiki kwenye mitandao ya kijamii kwangu mimi. Hivi mimi kuna watu kama wangapi katika mitandao yangu kuanzia Facebook mpaka Instagram? Na sijui nina k ngapi huko. Sasa nitakuwa na marafiki wangapi? Sio kweli. Yaani hamna rafiki katika mtandao wa kijamii. Kwa mfano unaweza mtu akawa rafiki yangu Facebook, mwingine anakuchukulia rafiki yake, hata mkikutana sehemu hivi labda kwenye shughuli mmekutana, yeye anakujua yule pale rafiki yangu Facebook, anakufana anakuchangamkia mambo vipi. Sasa mimi nitakuwa naitia tu kawaida kwa sababu simjui. Na ukiangalia kwenye Facebook ama Instagram mimi nina watu wengi, siwezi kutenga muda kuanza kumpekua mmoja baada ya mwingine kujua huyu rafiki yangu, rafiki yangu. Hata tukikutana sehemu hivi tuwe tunajuana, tunapiga story, inakuwa ngumu kwangu. Kwa mwisho wa siku pale mtu akikufuata anaanza kuchangamkia, unakuwa hivi, huyu anakuwa ananichobokea sana. Kumbe mwenzao anakuchukulia as a friend, rafiki yake Facebook, lakini wewe huna hata habari hapo humjui sasa. Umenielewa? Kwa mimi nachukulia tu kawaida. Ila huwaga napokea tu vizuri tukikutana maeneo. Mimi rafiki yako Facebook, ah okay, poa. Lakini sichukuli ile pasi kwamba ndo shoga yangu basi, ndio tute shoga yangu tukutane wapi?
Facebook.
Basi tutoke leo tuende sehemu fulani. Karibu nyumbani kwangu tena mnakaribishana mpaka majumbani, kaja kwako, umeenda kwao. Mwisho wa siku hujui tabia zake, hujui kalelewa katika mazingira gani, unielewa. Mwisho wa siku anakuja kwako tena mambo tena kwa so marish.
Facebook yako iko ni ya public figure au ni Facebook tu ya kawaida?
Hata sielewi kile public figure anamaanisha nini.
Okay. Bas, listen.
Hebu elezea
Umeniacha.
No, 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 no.
lakini boss, kwa nini unataka kumuumbua mwanne?
Hiyo nitamwambia baadaye. Kuna zile ambazo watu wana like, yani unaweka kama it's a public figure and then watu wanakuwa na like tu, so friends ni unakuwa na watu ambao wame like page yako. Anyways, that's another lesson for another day. So me, if you know me, unajua how much na value friendship kwangu mimi. Sawa? So kwangu mimi, kwa mtu kuwa rafiki yangu, nikuite wewe rafiki yangu, sawa? Lazima kuna vitu vingi sana ambavyo mimi mwenyewe nimejiridhisha navyo for you to be my friend. Jamani, kuna tofauti, kuna acquaintances na kuna friends. Tujifunze kutofautisha hivyo vitu. Kuna watu ambao tu mnajuana tu na kuna watu ambao you call them friends. Sio kila mtu ni rafiki yako.